Tembelea sana pale Quality Garage pale Pugu Road, wanapeleka gari yangu kwa matengenezo. Kwa hiyo ndio uhusiano wetu. Kwa tukatokea kuwa marafiki. Nilikuwa tu mimi sio waziri, nilikuwa tu afisa wa kawaida pale CCM. Baadaye nilipokuwa waziri tumeendelea kuwa marafiki. Yeye akaamua kuhamia Marekani, Orlando, Florida. Kwa nilipokuwa nakwenda Marekani, kila nikiwa na Marekani huwa anakuja New York. Kwa waziri wa mambo ya nje alikuwa anakuja New York. Kwa hiyo tunapiga story tu za kawaida. Baadaye nilipokuwa rais pia alikuwa anakuja. Siku moja alipokuja, kwanza mwaka mmoja kabla aliniambia, unajua rafiki yangu, mimi na tatizo la saratani. Alipata kansa ya ngozi. Baadaye akaniambia, unajua safari nilipokuja kuona, nadhani itakuwa mara yangu ya mwisho wewe na mimi tena kuonana. Kaambia, kwa nini unasema hivyo? Madaktari wameniambia kansa yangu sasa imefika hatima ya juu sana. Kwa lugha ya Kiingereza ya maprofesa hawa kama Janabi anasema ni terminal. Ni terminal case. Kwa hiyo kuonana mimi na wewe ni jambo lililo la bahati. Anasema siamini. Unajua sisi tunaamini Mwenyezi Mungu kwamba ana uwezo wa maajabu wa kumtibu mgonjwa, hata pale madaktari wanapomwambia una siku chache za kuishi, tunaamini tu kwamba Mungu anaweza akapindua yale akaleta maajabu yake.
Mjomba hata kuinama.
Mimi nikamwambia, wewe bwana, kwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wake. Akasema sawa, najua Mwenyezi Mungu ana uwezo wake, lakini nimeugua kwa muda mrefu na madaktari wanaoniangalia wamesema kwamba sasa bwana ni kipindi cha kujiandaa, kukabidhi, kurithisha, kueleza vizuri, na kwa ndio kitu ninachokifanya sasa.
Wewe unainama mwanangu. Heshimu kamera zingine.
Akaniambia, na wewe rafiki yangu, ombi langu moja tu kwako, na kuachia mwanangu Yusuf mlee. Nikamwambia kama ndio mapenzi yako, itakapotokea tamlea. Kwa hiyo baada ya kufariki rafiki yangu Mebu mwaka 2007 nadhani, basi Yusuf alikuwa kama mwanangu, na Yusuf alikuwa rafiki wa mwanangu mwingine anaitwa Miraji, ndio rafiki yake mpenzi. Bahati mbaya Miraji leo hayupo, yuko kwenye mashughuli yake, na hii taarifa ilikuwa ni taarifa fupi, asingeweza kuja. Kwa hiyo ndio imekuwa uhusiano wetu mimi na Yusuf, akiwa mambo yamemtatiza ananipigia simu. Babangu alisema wewe ndio baba yangu sasa. Nikamwambia sawa, naweza kumshauri, naweza kumsaidia, nilikuwa naweza kumsaidia. Kuna vipindi amepita changamoto nyingi, amepita vipindi vigumu, amepita misukosuko mingi mikubwa, inawezekana sio mingi lakini mikubwa. Katika kipindi chote kile mimi nilikuwa najitahidi sana kumliwaza, kumwambia yatapita, yatapita, usifanye tu mambo ya ajabu. Lakini sasa lakini unanionea sana. Nikamwambia hata kama amekuonea ama ni la haki, wewe tulia tu. Kwa hiyo kwa kweli ndio uhusiano wangu. Baadaye nikasikia Yusufu anashughulika na Yanga. Nikamuuliza haya mapenzi ya Yanga yameanza lini? Maana sikuwahi kumuona kabisa kwamba ni mtu ana mapenzi ya mpira. Anasema kila kitu nikuambie babangu, wewe ni baba tu. Katika yale ambayo mzee Makubwa amekuambia yananihusu.